ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Yani sala tano zitasaliwa hapa kuanzia subhi, dhuhri, asri, maghrib na isha. Lakini pia ibada ya salatu tarawih ambayo pia itafanyika katika msikiti huu au itasaliwa katika msikiti huu. Lakini vile vile tunatarajia salatu Jumaa itasaliwa katika msikiti huu, na baada tu ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna salatu Eid, tunatarajia vile vile itasaliwa katika msikiti huu.
Na kwa nini usiwe na furaha wakati wewe ni mgeni wa Allah katika ardhi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikusanya jina lake na jina la hii sehemu?
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ni salatu dhuhri ya kwanza kabisa ambayo imesaliwa leo katika ufunguzi wa msikiti huu mpya, Masjid Jamia Al-Firdaus, msikiti ambao umejengwa katika jiji hili la Dar es Salaam, maeneo ya Kiwalani. Masha Allah tabaraka Rahman. Ni umati mkubwa wa Waislamu wa eneo hili na maeneo mbalimbali ambao wameitikia mwaliko huu wa ufunguzi wa msikiti huu ambao umesimamiwa ujenzi wake na Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wale wote waliofanikisha ujenzi wa nyumba hii ambayo ndani yake anasujudiwa Mola wetu. Ni mimi ndugu yako Saleh Al-Hinai nikikuletea ripoti ya ufunguzi wa msikiti huu ambao ulihudhuriwa na watu mbalimbali, lakini watoto nao hawakuwa nyuma, waliweza kuhudhuria katika ufunguzi wa msikiti huu. Watu mbalimbali, vijana mbalimbali ambao waliitikia mwaliko huu, msikiti ambao umefunguliwa siku mbili tu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa ibada zinaendelea katika msikiti huu. Sala tano zinasaliwa hapa, salatul Jumaa, salatul Eid na salatu at-Tarawih. Masjid Jami' Al-Firdaus ambayo imewavutia wengi wa wakazi wa Kiwalani, lakini na Waislamu walioalikwa kutoka maeneo mbali mbali. Hii ndiyo kazi ambayo inafanywa na jumuiya yako pendwa kabisa, Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله والله أكبر كبيرا.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله والله أكبر تكبيرا.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar takbira.
اللهم اجعل ما صنع في ميزان حسناتهم يوم القيامة. اللهم اجعل ما صنع في ميزان حسناتهم يوم القيامة. وختاما نقول لكم سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin ya rabbal alamin. Kama ijulikanavyo kawaida ya Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya, baada ya kukamilisha funguzi mbalimbali hutolewa dhifa ya chakula kwa waliohudhuria. Dhifa hii ni kwa wote ambao walifika kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti huu Jamia Al-Firdaus. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri walioandaa dhifa hii. Ni mimi ndugu yako Saleh Al-Hinai nikikuletea ripoti ya ufunguzi wa msikiti huu kutoka hapa Kiwalani jijini Dar es Salaam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل